Isn't that a shame? You should be ashamed of yourself not standing up. You should be ashamed of yourself. That is why I'm also asking you to end deadly sanctuary cities that protect the criminals and enact serious penalties for public officials who block the removal of criminal aliens.
Taarifa hii unayoitizama hapa ni sehemu ya tukio kubwa zaidi lililotokea katika hotuba ya Rais wa Marekani Donald Trump wakati akihutubia bunge, ambapo kulikuwa na mzozo mkali kati yake na wabunge wa chama cha Demokrati ikimjumuisha Ilhan Omar na Rashida Tlaib. Katika hotuba hii ya mwaka 2026, Trump alitoa muhtasari wa mafanikio ya serikali yake ikiwemo uchumi, sera za ulinzi wa taifa na hasa sera kali juu ya uhamiaji na ulinzi wa mipaka. Lakini hotuba hii iligeuka kuwa meza ya mzozo na ubaguzi wa kisiasa kama wanavyodai wabunge hao wa chama cha Democratic, hasa katika mambo yaliyozungumziwa kuhusu jamii ya wahamiaji kutoka Afrika na uhamiaji haramu kwa ujumla. Sasa ni kipi ambacho alikisema Donald Trump mpaka kikasababisha mzozo katika bunge? Rais Trump alizungumzia sera zake kali za uhamiaji akitoa hoja kwamba serikali inapaswa kulinda raia wa Marekani kwanza kuliko wahamiaji haramu. Alitoa mfano wa uhalifu na udanganyifu unaodaiwa kutendeka katika nchi yake ya Marekani na kuonyesha namna ambavyo uhamiaji huo unavyoathiri usalama wa taifa. Alisema pia kwamba wale wanaokataa kusimama wakati anaposema hayo wanapaswa kujiona aibu, akiwakanyaga wabunge wa chama cha Democratic ambao walikuwa wakipaza sauti kweli kweli, wengine wakimzodoa. Sasa hoja za wabunge hawa waliokuwa wakiingilia hotuba ya Rais Donald Trump, akiwemo mbunge huyo Ilhan Omar na Rashida Tlaib. Ilhan Omar alipinga kwa nguvu akimtaja Trump kama muongo na kumtupia lawama kwa sera zake kali zaidi juu ya uhamiaji, akimwambia "You have killed Americans", umewaua Wamarekani. Lakini Rashida Tlaib naye alimtetea Omar na kusisitiza kwamba waliokufa katika operesheni za uhamiaji walikuwa raia, si wahalifu. Walijaribu kumuita Trump na Trump katika hotuba hii alijikita zaidi kwa kurejea mada ya udanganyifu wa fedha unaodaiwa kufanyika Minnesota na kuitumia kama chanzo cha sera kali za uhamiaji. Hata hivyo, ripoti halisi ya uchunguzi ilikuwa ngumu na haikutolewa kama mfano wa jumla wa jamii nzima. Migogoro hii inaashiria mgawanyiko mkubwa sana katika siasa za Marekani. Wakiwa upande mmoja ni viongozi wanaoamini sera kali ni muhimu kwa usalama, lakini wengine wanaiona sera hizi kuwa ni za ubaguzi na haziwazingatii kwa utu wa binadamu na hazizingatii utu wa binadamu. Trump alitumia falsafa ya kulinda taifa kwanza, ambayo mara nyingi hujumuisha sera kali za uhamiaji, na hii inavuta hisia za walio wengi wanaohofia uhalifu na uchumi, lakini pia huibua maswali kuhusu haki za binadamu. Omar na Tlaib waliibua hoja ya wasiwasi juu ya matumizi ya nguvu za serikali dhidi ya raia na jinsi sera za uhamiaji zinavyoathiri jamii maalum, hasa jamii ya wahamiaji wa Afrika Mashariki. Juu ya yote, tukio hili linaonyesha mgawanyiko mkubwa wa kisiasa ndani ya Marekani, ambapo utetezi wa maadili na haki unachanganyika na masuala ya kisiasa ya uchaguzi. Katika hotuba ya Donald Trump, kilichoonekana haikuwa ni maneno tu, bali lugha ya mwili, ambapo wabunge wa Republican waliinuka mara kwa mara kupiga makofi, lakini wabunge wa Democratic walikaa kimya, wengine wakiwa na nyuso za hasira. Ilhan Omar alionekana akitingisha kichwa kuashiria kupinga kabisa kile ambacho anakizungumza Rais Donald Trump. Lakini Rashida Tlaib naye alionyesha ishara za kukataa kabisa kwa kile ambacho anakisikia kutoka kwa Rais Donald Trump. Hii inaonyesha kwamba hotuba haikuwa tu kwa wananchi, ilikuwa pia ni vita ya hadhara kati ya pande mbili za kisiasa. Jimbo la Minnesota limetajwa mara kadhaa katika mijadala ya uhamiaji kwa sababu lina idadi kubwa ya jamii ya Wasomali. Omar akiwa mwakilishi wa jimbo hilo aliona kauli za Trump kama kushambulia jamii maalum, kuweka alama ya uhalifu kwa kundi zima. Lakini hii inaleta swali kubwa la kimaadili kwamba je, sera ya usalama inaweza kutenganishwa na heshima ya kijamii? Na kwa upande wa Trump, hoja yake ni usalama wa taifa kwanza. Kwa upande wa Omar, hoja ni utu na haki ya jamii zisinyanyapaliwe. Hapo ndipo mgongano ulipozaliwa. Uchambuzi wa kina unaonyesha kuwa tukio kama hili linaweza kuwa sehemu ya mkakati wa kuimarisha msingi wa wafuasi, njia ya kuonyesha msimamo mkali kabla ya kampeni.
Trump mara nyingi hutumia hoja ya uhamiaji kama kichocheo cha kuunganisha wafuasi wake, alama ya tofauti kati ya Democratic. Kwa hiyo mgogoro huu unaweza kuwa si ajali ya kisiasa, bali ni mkakati wa kuonyesha misimamo iliyo ya wazi. Unaweza kuangalia namna mvutano wa kihistoria katika siasa za Marekani zimefikia wapi, ukijaribu kuangalia pia hotuba za miaka ya nyuma, ambapo hotuba za State of the Union zamani zilikuwa za heshima zaidi na zenye upinzani, lakini kwa lugha ya kistaarabu. Lakini sasa katika utawala huu wa Donald Trump zimekuwa jukwaa la mashambulizi ya wazi, tena bila kuogopa, lakini zimejaa ishara za mgawanyiko. Hii inaonyesha kuporomoka kwa ustaarabu wa kisiasa, uvumilivu wa hoja pinzani katika mamlaka za kisheria. Na hii si tu kwa Trump pekee, ni taswira ya siasa za Marekani kwa sasa. Dunia inaangalia Marekani kama mfano wa demokrasia, lakini kiongozi wa dunia ya Magharibi.
Rais wa Marekani Donald Trump ameliambia bunge la Marekani kuwa angependelea kutatua mvutano na Iran kupitia diplomasia, lakini akaonya kuwa hatua za kijeshi zinaweza kuchukuliwa iwapo mazungumzo yatashindikana.
Lakini migogoro ya wazi kama hii inaonyesha mgawanyiko wa ndani, inaathiri taswira ya uongozi wa kimataifa. Nchi pinzani kama Urusi na China zinaweza kutumia taswira hizi kuonyesha demokrasia ya Marekani pia ina migogoro mikali.
Akizungumza katika hotuba yake ya kila mwaka ya State of the Union mbele ya Senate na Baraza la Wawakilishi, Trump alitumia lugha kali zaidi dhidi ya Tehran.
Sasa Trump hutumia lugha ya moja kwa moja. Tuzungumze pia kuhusu uchambuzi wa kisaikolojia kwa viongozi, ambapo Trump hutumia lugha ya moja kwa moja, hutengeneza hisia kali kwa wafuasi wake na hucheza kwenye siasa za sisi dhidi yao.
Aliishutumu Iran kwa kujaribu kufufua mpango wake wa nyuklia baada ya mashambulizi ya Marekani mwaka jana na kudai kuwa Iran inaendeleza makombora ambayo yanaweza kufikia ardhi ya Marekani.
Lakini huyu wabunge hawa wa Demokrati kama Omar anatumia hoja za utu na haki na anawakilisha sauti za wachache ndani ya mfumo mkubwa.
"Tuliyafuta kabisa, lakini wanataka kuanza upya," alisema Trump, akimaanisha mashambulizi ya Juni mwaka 2025 dhidi ya vituo vya nyuklia vya Iran.
Hapa tunaona mapambano ya siasa za hofu dhidi ya siasa za maadili.
Trump alisema Marekani ipo kwenye mazungumzo na Iran, lakini bado haijasikia tamko la wazi kwamba Iran itaacha kabisa kutafuta silaha za nyuklia.
Hotuba ya State of the Union ya siku ya tarehe 24 haikuwa tu ripoti ya hali ya taifa, ilikuwa kioo kinachoonyesha mgawanyiko wa taifa kati ya usalama na utu, kati ya siasa za hofu na siasa za haki.
"Ningependa tatizo hili litatuliwe kidiplomasia," alisema, "lakini sitoruhusu kamwe mfadhili mkubwa zaidi wa ugaidi duniani kuwa na silaha za nyuklia."
Na katikati ya mvutano huo, Marekani inaendelea kujitafuta. Sasa ni kwamba jamii ya Wasomali ndani ya Marekani imekuwa chanzo cha mvutano wa nguvu kiasi hichi katika bunge, lakini historia ya uhamiaji wa Wasomali baada ya vita vya wenyewe kwa wenyewe kuanzia mwaka 1991, maelfu ya Wasomali walikimbilia nchi mbalimbali wakitafuta hifadhi.
Iran kwa muda mrefu imekanusha kutengeneza silaha za nyuklia, ikisema mpango wake ni wa matumizi ya kiraia tu. Mashirika ya kijasusi ya Marekani pamoja na wakaguzi wa Umoja wa Mataifa hawajathibitisha ushahidi wa wazi kuwa Iran inatengeneza bomu la atomic. Trump pia aliishutumu Iran kwa kuendeleza makombora ya masafa marefu na kwa kuhusika katika mashambulizi yaliyowaua wanajeshi wa Marekani.
Marekani ilipokea idadi kubwa ya wakimbizi hao kuanzia miaka 1990.
Aidha, aliikosoa serikali ya Iran kwa jinsi ilivyoshughulikia maandamano ya wananchi.
Miji kama St. Paul katika jimbo la Minnesota, miji kama St.
Kauli hizo zinatolewa wakati Marekani ikiimarisha uwepo wa kijeshi Mashariki ya Kati, huku duru nyingine mazungumzo yasiyo moja kwa moja kati ya Marekani na Iran ikitarajiwa kufanyika Geneva Alhamisi hii yakisimamiwa na Oman.
Paul katika jimbo la Minnesota, Columbus, Ohio, lakini pia Seattle ya Washington ilianza kuwa na jamii kubwa ya Wasomali. Minnesota leo ina mojawapo ya jamii kubwa zaidi ya Wasomali nje ya Afrika.
Waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi alisema mapema kuwa makubaliano yanaweza kufikiwa iwapo diplomasia itapewa kipaumbele, akisisitiza kuwa Iran haitotengeneza silaha za nyuklia, lakini haitokubali kunyimwa haki kutumia teknolojia ya
Kwa zaidi ya miongo miwili wameanzisha biashara ndogo na za kati, wameingia katika siasa, wamejenga taasisi za jamii za kidini. Mfano mkubwa ni kuchaguliwa kwa Ilhan Omar ambaye alizaliwa Somalia na kuwa mmoja ya wanawake wa kwanza wa Kiislamu kuingia katika United States Congress. Hii ilikuwa ishara ya ndoto ya Marekani kwamba mkimbizi anaweza kuwa kiongozi. Hata hivyo, jamii ya Wasomali imekumbana na unyanyapaa wa kidini kwa sababu wengi ni Waislamu, tuhuma za usalama, mjadala mkali kuhusu uhamiaji. Sasa baada ya mashambulizi ya tarehe 9 mwezi wa 11 jamii. Sasa kwa nini Minnesota imetajwa ikiwa ni kiini cha mjadala? Sababu kuu ni kwamba ina idadi kubwa ya Wasomali. Kumewahi pia kuripotiwa matukio ya wachache kuhusishwa na misimamo mikali na kumekuwa na kesi za udanganyifu wa misaada ya chakula zilizoripotiwa huko nyuma, lakini wachambuzi wengi wanaonya dhidi ya kuwahukumu watu kwa makosa ya wachache. Jamii kubwa ya Wasomali ni wafanyabiashara, wanafunzi, wafanyakazi wa kawaida na raia halali. Wakati Donald Trump anazungumzia uhamiaji, baadhi ya wafuasi wake huona ni hoja ya usalama, lakini kwa Wasomali wengi hotuba kama hizo huonekana kama kushambulia utambulisho wao, huamsha hofu ya kubaguliwa, lakini pia huongeza hisia za sisi dhidi yao. Hii ndio sababu Ilhan Omar alichukua msimamo mkali, si tu kama mwanasiasa, bali kama mwakilishi wa jamii iliyojihisi kulengwa.